Ya wapenzi burudani, kumbuka ni sauti ya Tembo Dume Super Max Nyama Choma Kabo Makanika Jitu. Kumbuka hii ni Heaven Sword, hii ni sehemu au episode ya 68 na bila hiana naleta kwenu kama hivi. Ya pale tulipoishia ndio tunapoendelea napo. Wakati Uja anaondoka, hao wakaendelea na matibabu kama kawaida.
将来无忌我倒的时候，
Unajua kijana wangu Uja, umri wake aliofika ni umri ambao ni wa majaribu sana, lakini hakuna shida, atafanikisha tu.
眼啊都
Na nyinyi mradi tu mtie moyo, muwe pamoja na yeye.
这做义父的
Watu wa kike msigombane kwa ajili yake.
早日娶妻生子，
Fuateni kila ambacho mtaweza kufuata roho zenu kinachowaongoza.
灵的话也会倍感欣慰。
Mimi najua haya mambo yataisha tu.
可如今他身边
Hata nilivyokuwa kijana mimi nilikuwa ninapendwa hivyo hivyo.
这是怎么回事呢？啊！
Mtakika anaumwa, lakini alisikia maneno ya matani ya mzee.
谢前辈，我只是服侍公子的丫头。
Lakini shezembe, mimi nakuona wewe unatania sasa hivi wakati watu hapa wanaumwa.
老爷子，你也太贪，想让你的无忌还，
Huyu ni mzee wetu. Hata anavyoongea mimi najisikia tu niko sawa, hamna shida.
谁说要嫁给他了？
Mradi tu tushirikiane tuweze kufikia hatua njema.
周娘娘不用自作多情，是你。
Sasa hayo ndio mawazo mazuri. Na hicho ndicho ninachokitaka. Umoja wenu ndio ushindi ambao tunaweza kufanya hapa tukashinda. Kila mmoja asijiwekee nafsi moyoni mwake ubinafsi.
谢老前辈，我知道你因为我的身份，但是我自问来到这岛上以后，
Mzee Sheshembe, ukipenda unamuita Mzee Shia. Mimi ninachokijua ni kitu kimoja.
不起你们，还处处帮着，
Baada ya safari hizi naomba muweze kusaidiana tuweze kurudi nyumbani kwa hakika.
你这样对我，
Maana hali inazidi kuwa mbaya, na huku ambako kilichokifuata sisi naona kama kinazidiwa katika hali ya kutokufanikiwa. Mzee akashangaa, mtoto anaongea. Upande wa pili sasa, kijana Uja alikimbia mpaka katika upande wa mzee Shia alipokuwa akiishi. Alipofika alimkuta mzee Senior Wu tayari ameshapoteza maisha. Maana wakati anauawa na mzee Shie hakuwepo, alikuta tayari ameshafikia hatua hii, maana mapigano ya moto yalianza. Hapo ndipo kijana Ujia akatembea katika upande wa pili kuangalia alichokuwa akikifuatilia. Kuangalia kwa mbele, hakuamini alichokiona. Aliona msalaba, kuni zimewekwa tayari tayari, na wale watu wenye asili ya Kiarabu wakawa katika swala zima la kushangilia. Wanataka mtoto wa kike ambaye ni yule mama Golden Flower aweze kuchoma moto haraka iwezekanavyo. Tukirudi katika upande wa pili, mtoto kike alikuwa analia
活下去，你爹在九泉下才会安心的。
na kupanga mawe katika hali ya kuashiria kile kilichokwisha kutokea katika wazazi wake waliotangulia walipokuwa eneo hili.
爹，不要杀我娘！不要杀我！
Mtoto kike naye alikuwa akilia hapa akiweseka baada ya kuwa ana mawazo na mtazamo mkubwa wa ndoto ambazo ni ngumu.
我娘！有什么冲我来？你不要杀我娘！不要！
Mtoto kike anazidi kuwaza, anazidi kupiga kelele katika ndoto. Mtoto kike, kumbuka ni binti yini.
不用害怕。
为什么要这样？
Jamani, mimi nateseka. Nasikia mishipa yangu inaishiwa nguvu. Hali yangu inakuwa sio salama.
为什么？
叔儿，你在做梦，阿牛哥哥在这儿呢。
Maana ambaye angeweza kusaidia katika upande huu wa kuweza kutibu matibabu ambayo nani yangetokea, basi ni yule mzee pia ambaye bwana huu ambaye ameshapoteza maisha kule ndani.
真的不是你。
Uje baada ya kurudi, alichokifanya ni kitu kimoja tena, inabidi afikirie la kufanya.
走，
Akasema kama yule mzee amekufa, hakuna mtu mwingine wa kunisaidia tofauti na yule mama.
咬了一口，我想一
Golden Flower ndiye anaweza akanisaidia.
照顾你，
Na kama anaweza akanisaidia itakuwaje? Ndipo Uje akakumbuka Golden Flower naye ametekwa.
却全身的武功，
Na wakati ametekwa, ili aweze kumsaidia mpaka amuokoe Golden Flower, alafu ndipo arudi uje kumuokoe mtoto wa kike.
无忌，
Lakini tukiangalia kwamba upande wa pili ni kwa nini wale wenye asili ya Kiarabu wamemteka Golden Flower?
找不着你，我真的伤心死了。对了，我在昆仑山
Dakika alizidi kuambia kwamba mimi nilijifunza sanaa ya kijeshi ya buibui.
高，
Nguvu zangu za ndani. Yule mama alinitahadharisha kwamba siku nikimpinga nikakaa kinyume na yeye, basi moja kwa moja ataachia nguvu zile za buibui kuzicontrol zitanidhuru.
我
Na hizi nguvu za buibui ndizo zinazonidhuru kwa sababu nimekataa kukaa pamoja naye. Kwa sababu nimesema mambo ya Ujia. Kwa sababu nimesoma mambo mengi ambayo nimeyasema ambayo yamesababisha nyinyi hamje kumwamini moja kwa moja.
欺负不配就好，
Kwa hivyo basi misheni yake huenda labda ikawa imevurugika, ingawaje hakuniambia ni misheni gani. Ndio maana ameacha nguvu yangu ya ndani iweze kuharibika. Mtakike ilibidi akae mbali.
也要保你周全。
Mtakike anasema hata nikifa ni sawa tu.
Sababu nilitaka mimi mwenyewe. Nilitaka mwenyewe kufanya mazoezi. Nilitaka niwe mmoja kati ya watu wakubwa na wapiganaji wa kijeshi katika dunia hii. Kwa hiyo hata nikifa katika kile nilichokuwa nikikifikiria na malengo yangu ndio yalivyokuwa katika ndoto zangu, basi hamna shida. Ingaje nateseka sasa hivi, naumia sana. Maneno haya yalimuumiza sana Zhang Wuji.
你不娶我，不在我，
Aliteseka moyoni sana mtu wa kike. Wakati huo Zhang Wuji naye akisikiliza kwa makini kinachoendelea.
你一个人
Anaambia nyie mtateseka tu, bila yeye mama kuwa karibu na mimi lazima nife.
已经找到了金毛
Wuji, najua wewe ni mtu mzuri. Tumekuwa na wewe katika nani, yani Wuji ni kijana mzuri.
莫，
Kama Wuji angekuwepo hapa, mambo mengine yote ingekuwa sahihi.
我就在你丧命，
Mtu kike akiwa katika swala zima sasa anaongea mambo mazito kuhusiana na Ujia. Na Ujia yuko hapo hapo.
我就可以一辈子跟你在一起了。
Kila mtu anaona jinsi gani Ujia anavyokuwa kiunganishi cha mambo mazuri kwenda katika hali ya uzuri zaidi, kwa sababu yeye katika ubaya basi moja kwa moja anaotengenezwa na kwa uzuri. Mtu kike ilibidi aanze kumuaga mwenzake kwa kumwimbia nyimbo taratibu, nyimbo ya huzuni. Kila mtu ilimwingia moyoni na ikawa inasikitisha.
到头来，输赢又何妨？日月月后笑着，风雨归难。
Uji alikuwa akilia akimwangalia. Wakati huo kumbuka, mtokee Misi Zuo na yeye amelala pale akiwa na jeraha. Anaona mwenzake ndio anajiandaa kuondoka, roho inataka kuachana na mwili na yeye ana majeraha makubwa. Mzee Shi alitikisa kichwa kwa masikitiko.
一段人世风光，谁不是把悲喜在尝？海连天走不完，恩怨难计算。昨日非，今日该忘。浪滔滔，人渺渺，青山鸟飞去了。苍然是千古风流浪里遥。风萧萧，人渺渺，快意到山中草。
Walikuwa hawana la kufanya.
百般滋味。
Ni kama vile mwanajeshi anapokuwa amekwenda vitani porini, alafu kampa gunia la fedha au gunia la pesa. Sasa kule hakuna maduka, hakuna vitu vya kununua, yani ataona ile fedha hazina thamani kabisa. Ndicho kilichowatokea hawa, wako ndani ya kisiwa, hawana jinsi ya kusaidia kulingana na huu uchawi uliopo ndani ya mwili wa mtu wa kike, uchawi wa baibui.
天大德成的时候，
Uchawi wa buibui, buibui, yani spiders, I mean spider.
想被
Basi ndipo moja kwa moja akawa katika swala zima sasa, wanabidi wamwangalie mtu wa kike huyo, anazidi kung'ang'ana na roho yake.
交 给可对自己的徒弟
Sijai kuona unyama, sijai kuona mauaji ya namna hii.
理解
Mtu anakufa wakati watu wenye uwezo tupo, jinsi ya kumsaidia inakuwa ngumu.
理当做自己的奴婢，
Lakini ninaamini kwamba hajafa kwa hasara wala hata kufa kwa hasara.
他根本叫母。
Alichokuwa akikipigania katika ndoto zake ndicho kinakuwa katika hali ya kumuondoa.
看到那些帕杀人在架高台，
Lakini mimi naamini kwamba kabla hajafikia hatua ya mwisho hatuwezi kufanya chochote jamani.
不知道他们到底
他们要烧死韩夫人吗？
Hakuna kingine ambacho tungekifanya zaidi ya kwenda kumfuata yule mama kama ingewezekana. Sasa mama mwenyewe naye ametekwa. Mtu kike naye pale pale akaanguka chini. Baada ya kijana Zhang Wuji kusema mama mwenyewe nimemuona umemweka katika swala zima la kutaka kumchoma moto.
怎么了？
你去救我，
Akamwambia Zao, naomba ukamuokoe mama, ukamuokoe yule mama.
我求求。
Kuna jambo ambalo hulijui Zao, kineno ukamuokoe yule mama. Basi kweli yule mama naye akawa amechukuliwa, basi moja kwa moja akawa ameletwa ili aweze kuchoma moto. Alikuwa amevalishwa nguo nyeupe, wakiwa na imani kwamba unapokuwa katika swala zima kuvalishwa nguo nyeupe, basi huku uendako huenda ukaenda katika hali ya amani na utulivu.
婆婆，我劝你还是不，
Mama mkubwa, ulipewa utaratibu, mimi nikiwa kama coordinator wa upande wenu, usimamie kazi hizi,
你想死个痛快。
月阁他赵君相
lakini umeshindwa. Sikiliza, wewe ni mnafiki na hutaenda popote, na hata kifo chako kitakuwa vibaya. Hebu mpelekeni huko. Basi yule mama akiwa amefungwa minyororo, na hii minyororo sasa kufunguliwa ni kazi, haifunguliwi hivi hivi, ina visu maalum vinavyokata minyororo hiyo.
你说话呀！金花婆婆怎么？
Basi ikiwa katika swala zima sasa, binti akaanza kutoa taarifa na maelezo kuhusiana na swala hilo.
好不好？告诉我到底怎么回事？
Sasa kwa nini hukusema mapema?
是我不骗了，
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyewe mnamuelewa kama yule ni Granny Goldflower, lakini sio Granny Goldflower.
业，
Alibadilika katika miaka ya nyuma iliyopita na akajiita Granny Goldflower.
不起。
那你隐瞒身份，是不是另有？
Sikiza kijana binti, Sina uhakika unachokisema kama kiko sahihi.
我入明教是有原因的。
Nyie mnamjua Grand Gold Flower ni tofauti kabisa.
公子，我们
Sikiza nikwambie kitu. Naomba uende ukamuokoe yule mama.
对明教是
Ukweli utaujua.
公子，
Na kuna mambo ambayo utayafahamu zaidi baada ya kuwa umemuokoa. Tafadhali kafanyeni utaratibu wa kumuokoa kwanza jamani, mtajua bado tunazidi kuchelewa.
你救我！
无忌，
Ujia.
你冷静一点，你娘应该还安。
Sikia zao wanavyosema. Hebu nenda umsaidie.
那
Nendeni haraka kama ikiwezekana mumsaidie, nendeni. Msinijali mimi nikiwa nimeumia hapa. Chukua upanga wangu wa mbinguni, nenda. Nenda mkapambane.
我想，
Nashukuru kwa furaha. Hakuna cha kushukuru. Fanyeni haraka mfanye kama kinawezekana. Haya mengine tutajua baadaye.
你娘于死地，悄悄杀了不就好了吗？何必大张旗鼓？
Kama kuna jambo lilikuwa limejificha na wamelificha, huyu binti naye akawa amelificha. Kumbe ndio maana labda huyu binti alikuwa aking'ang'ania sana kuja na sisi.
我们谈判。
Basi kuna kitu ambacho nimeanza kujua. Sikiliza. Sitakuuliza chochote kuanzia sasa hivi. Isipokuwa watu kajaribu mishi zao. Kama tutaweza kumsaidia tumsaidie. Basi kijana huyo akasema hataenda kwa silaha, atakwenda kwa amani na maongezi ya silaha ya maneno. Alipofika hakuamini alichokiona. Kweli tayari mama alikuwa ameshawekwa pale na akiwa katika swala la kutaka kuchoma moto.
放心，
Tumekupa kazi ile ya bwana Kishe, lakini umeshindwa. Sasa ni wakati wako wa kuchoma moto. Yule mama alivyomuona Zhang Wuji akiwa na mtoto wa kike akiwa upande wa pili.
没等来。
张无忌，
Zhang Wuji, ondoka, umefuata nini hapa? Ondoka na binti, nendeni. Kumbe mama kuna kitu anakijua kuhusiana na huyu binti.
小周，
Shanzao akaenda, kuna kitu anataka kukifanya, lakini moja kwa moja, Shanzao, funga mdomo wako na unyamaze na muondoke hapa. Huyu mama analazimisha kwamba Shanzao afunge mdomo na anyamaze. Ndipo kijana Zhang Wuji akafika pale.
韩夫人一笑，
Akamwambia, jamani, acheni niwaambieni kitu.
谢逊怎么不来？
Utatueleza nini tukuelewe?
当谢逊便是我
Mimi ni mmoja kati ya watu wakubwa katika dini yetu. Mimi nimesimamia katika masuala mzima sekta ya Ming.
不够，闲事我是管定了。
Sekta ya Ming ndio. Mimi ni kijana Zhang Wuji. Sasa wewe kinachokuleta hapa ni nini? Hii sio biashara yako. Ni kweli sio biashara yangu.
张明，这
Lakini kinachotakikana ni kwamba watu wote wanahitaji kuishi na kila mtu anahitaji kuishi. Hata nyie mlioko hapa mnapigana kwa kujitetea, kwa kujilinda kwa ajili ya kuishi.
我们的
Sawa, sisi sheria zetu ziko hapa.
快把
Kwamba huyu ameshindwa kufanya kazi ambazo alikuwa amekwisha wajibishwa na kuzitumia, na tumempa kazi hii kwa muda mrefu sana na ametumia muda mwingi sana na nguvu zetu ikiwa na fedha na vitu mbalimbali.
这岛别像
Lakini ameshindwa kufanya kazi ambayo alitumwa.
条件便是还
Sawa, mtu anaposhindwa kufanya kazi ina maana inabidi mpaka lazima adhibiwe.
中途
Na kama angeweza kufanya vizuri, simngemsifia.
还
Kwa nini msitumie nia njema katika swala zima kwamba amekutana na watu wagumu ambao wameshindwa kukamilisha kazi yake kwa wakati wake?
不一样的，
Hiyo ni kazi ambayo unaongea wewe.
那么多
Lakini tunajua ni kwamba mtu akifanya kosa, adhabu yetu ni kuchomwa moto. Kumbe ndio maana hata huyu mtoto alitaka kuchomwa moto kipindi kile, mtoto kike nani zao.
岛之中，
Yule mama huenda wako pamoja na hao watu kwa sababu adhabu zao zote zinafanana. Ukifanya kosa ni kuchomwa moto kwenye msalaba.
反正
Na hakuna jambo jingine zaidi.
平等王现在由我，
Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
我和我一
Mimi nakumbuka mlisema kwamba nyie ni watu ambao hamkuja kupambana na sekta zetu na hamko tayari kuweka uadui na uhasama na sekta zetu.
便要谢是另外
Sasa mimi siko tayari huyu mama aweze kuuawa hapa nikishuhudia. Nikiwa katika kama kiongozi wa imani ya uwezo wa ibada ya kweli, siko tayari kufanya hivyo. Uko tayari kufanya hivyo?
是否狂言？
Sikiza niwaambie kitu kimoja. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuelezeni kitu kimoja. Niko hapa. Basi naombeni mlichome mimi kwanza. Alafu moja kwa moja ndipo mweze kumchome mama. Huyu anatujaribu huyu. Basi akawaambia kama wakimchoma Zhang Wuji, basi watahakikisha moja kwa moja wameleta uhasama mkubwa kati ya zile sekta zingine. Kama anatusumbua, choma moto pamoja na yeye. Kibinti anasikia kwamba choma moto akibidi akimbie moja kwa moja, akaenda na yeye akakaa pale pale akasema okay, msije mkajaribu kumchoma Zhang Wuji.
要烧就烧我，
Amenilinda mimi, amenitetea mimi, ameniongoza na kunifikisha mpaka hata leo mmenikuta mimi. Hey, mtu kike anaongea nini? Kwa sababu gani? Hadi mtu umemkuta, ina maana naye yuko upande wao.
走，快走啊！
Nimekwambia binti, ondokeni, muondoke hapo, mniache mimi mwenyewe. Mimi mission yangu nimeshakamilisha. Mission gani mama amekamilisha?
一定会在。
Sikiza Zhang Wuji, naomba uende. Hii kesi tuachie sisi, ni kesi yetu, tuachie. Lakini Zhang Wuji alikataa. Na mtoto kike alikuwa anasema siku zote kama akitaka kufa Zhang Wuji atakufa naye. Choma moto kama hataki kuachana naye. Basi tayari wakawa wakaenda, mtoto kike anapiga kelele, lakini mtoto kike amefumba macho. Zhang Wuji amekataa. Heri wamchome alafu watengeneze bifu sasa na sekta zote waone kama watafanikisha maisha yao. Upande wa pili mzee Shia akiwa anasubiri majibu.
现在是什么时候了？
Vipi binti huu?
Unaonaje hali inaendaje huko?
杀了子，
Wanaangalia hali ya hewa. Hapana, mimi naona tu mawingu ya moshi pamoja na taratibu zingine ambazo nahisi kama hali sio nzuri.
爹，
Hapana, lakini tunamwamini Zhang Wuji atarudi salama.
为他好，
Atakuja tu.
求你再
Hawaamini maana wanaona mioshi inazidi kuwa mingi.
来。
Alafu ilikuwa katika Zimbabwe akawa na hofu na yeye pia. Maana Zhang Wuji alikataa kwenda na silaha. Hawa na wenyewe wanataka kuchoma moto. Hebu subiri kidogo. Mkuu ameshaona kwamba Zhang Wuji ameamua. Ameamua kama kufa afe. Nikiwa kama kiongozi wa msafara huu nimekataa, acheni kwanza. Tumekusikiliza mkuu.
王爱才，你的武功身价更具。
Tumeona imani yako. Na wewe kweli ni mtu wa haki, tumekubali katika hilo. Basi moja kwa moja wakamfungua yule mama, alafu vile visu vikarudi katika eneo lao. Baada ya kuwa wamekwisha kugundua kwamba yule mama pamoja kwamba alituma mission, bado akina Zhang Wuji hawajajua chochote kuhusu mama, hawajajua chochote kuhusu mtoto kike Xiang Zhao.
你没事吧？
Sema hai mwalimu.
没事。
Binti, nilikwambia ukae mbali ukitaka kusikia. Nisingekuacha mwalimu wangu. Kumbe huyu mtoto kike huyu ni mwalimu wake. Sasa je, kama ni mwalimu wake inakuwaje? Hadi Zhang Wuji akajicheka mwenyewe. Sasa nini kinachoendelea? Sasa Zhang Wuji anachotaka, anataka kujua histori ya nini kilichotokea.
就
Huyu mama akapiga magoti chini akasema hapana.
别这样，啊！
Simama juu. Najua mimi ni mkuu katika mapigano.
下
Mimi ni mmoja kati ya watu walikuwa nikiheshimika sana, nikiwa kama Grand Flower.
今日
Sasa sikiliza. Naamini kabisa wewe ni kiongozi bora.
自己
Utafikisha malengo yako ya kuunganisha makundi mbalimbali na kuacha uhasama na vita na watu wataishi kwa amani.
随为仆。
Nimefurahi katika hilo. Kuna vitu ambavyo vijui mimi na huyu binti zao, lakini muda sio mrefu utavielewa.
不，
Basi mama, simama.
韩夫人，我一直当小赵，从未当成奴婢。
Sikiliza mkuu Han. Mimi najua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo baada ya kuwa nimekwisha kugundua, kuna mambo niligundua ambayo yako tofauti kabisa na jinsi tunavyofikiria. Lakini tunakukaribisha. Pumzika kwa amani, alafu baadaye tutaendelea. Hii ni episodi ya 68. Mama ameokolewa kwa staili hiyo. Sasa kama wale waliokuwa wamesema kwamba amevunja sheria zao, ni sheria gani? Na kwa nini unataka kumchoma? Alafu kwa nini umemwachia na wakati huu akiwa katika upande huu?